DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Tarehe 16 Februari 2025, uongozi wa Mashujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii SMAUJATA mkoa wa Dar es Salaam wamefanya semina kwa viongozi wa SMAUJATA ngazi ya mkoa hadi kata na kuwaalika mashujaa wa mkoa wa Pwani kwa lengo la kujengeana uwezo kiutendaji pamoja na uzinduzi wa kampeni ya kila mtoto kwa jinsi yake, fursa sawa kwa maisha bora, yenye kauli mbiu isemayo mtoto wa kiume nina haki pia, msinisahau.
Kula maisha, kula maisha, kula maisha, makofi, makofi. Nenda kula maisha.
Umeona tumezindua kampeni mpya ambayo tunaenda kuifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kampeni hiyo inaitwa kampeni ya kila mtoto kwa jinsi yake, fursa sawa kwa maisha bora, ambayo kauli mbiu yake itakuwa mtoto wa kiume nina haki pia, msinisahau. Kwa miaka mingi sasa, kampeni nyingi, taasisi nyingi zimekuja kupigania haki za mtoto wa kike na kusahau kundi kubwa la watoto wa kiume ambao wanaathirika kisaikolojia, kielimu na kiafya pia. Lakini tukirejelea takwimu nyingi zinatuonyesha ya kwamba asilimia kubwa sasa watoto wa kiume ndio watoto ambao wamekuwa wanaathirika na changamoto nyingi ambazo tunaziona. Tukienda kuangalia watoto wa mitaani ambao wanazungumziwa mara kwa mara na kwa jina hilo ambalo wamepewa, asilimia 90 ni watoto wa kiume. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu taasisi nyingi ama zote ambazo zimekuja kuwa champion wa watoto wa kike na kusahau ya kwamba tunaenda kutengeneza jamii ya watoto wa kiume ambao watakuwa waoga, jamii ya watoto wa kiume ambao watakuwa wameathirika kisaikolojia. Tunaenda kuandaa watoto wa kike ambao wanaenda kuishi katika mazingira mazuri, lakini tunawajenga watoto wa kiume ambao hawatakuwa na uwezo wa kujua namna gani wanaweza kuishi na hao watoto wa kike ambao wametengenezwa katika mazingira mazuri. Hivyo tunatengeneza jamii ambayo itakuwa na watoto wa kiume ambao wamekosa haki zao. Hivyo mkoa wa Dar es Salaam tuliamua kuja na kampeni hii kwa ajili ya sisi kuwasemea sasa watoto wa kiume. Niseme ya kwamba tumeizindua kampeni hii rasmi. Karibuni mashujaa wote, na tunaomba taasisi mbalimbali, viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali kushirikiana na sisi kwa pamoja kuhakikisha tunaenda kuifanikisha kampeni hii na kuhakikisha kila mtoto anapata fursa sawa bila kujali jinsia yake. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni.
Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Akizungumza katika semina hiyo iliyofanyika ukumbi wa Anatoglo uliopo halmashauri ya jiji Ilala, Dar es Salaam, afisa ustawi wa jamii mkoa Bwana Nyamara Elisha aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Jamani, kituo kimetengwa kabisa maalum kwa ajili ya kupokea hao watoto. Kwa hiyo hata unapoongea naye akikubali kwamba mimi niko tayari kutoka mtaani, mchukue mtoto mpeleke kwenye makao. Lakini unaweza ukatuambia pia, nina mtoto hapa amekubali kutoka mtaani, hatuna shida tena ya mahala pa kuwapeleka.
Pamoja na yote ya muhimu aliyoyazungumza kiongozi huyu, alipata fursa ya kuuelezea umma huo namna ya kuwabaini na kuwahudumia watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani walio na changamoto za urahibu wa madawa ya kulevya na jinsi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima inavyowasaidia na kuwarejesha katika hali zao za kawaida.
Sasa ukishawanyang'anya hizo, kwa sababu wana uraibu, anakaa siku mbili, ya tatu ile nani arosto ile inabidi aruke ukuta, anafanya nini? Anatoroka. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tunayokabiliana nayo kwa wale mnaowaona bado wako wapi? Mtaani. Lakini kwa hakika wengine tumeshawatoa, wako kule, na wengine wamemaliza hata kozi zao, sasa hivi wameajiriwa ajira ya mkataba kwenye vituo vya serikali. Yaani wizara hiyo hiyo ya Mama Dr. Dorothy Gwajima wamewaajiri hao watoto waliomaliza kozi yao VETA. Kwa hiyo wanabadilika, wanakuwa ni watoto wazuri. Ukimpata ambaye amekuja hivi karibuni, inakuwa ni rahisi kumtoa na anaenda kubadilika. SMAUJATA tunatambua kabisa lengo lao kubwa ni kupinga ukatili, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Lakini tukiwa tumejikita sana kwenye swala la kupambana na ukatili ambao bado unashika kasi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Tunatambua pia changamoto ambazo mnakutana nazo katika utendaji huu wa kazi. Tunajitolea, lakini bado katika mapambano haya kuna uadui tumeujenga dhidi ya wale wanaotenda ukatili. Unajua, mtu anapotenda ukatili bado anatamani kuwa awe salama, yaani pamoja na utendaji huo wa ukatili bado awe salama. Sasa tunapotokea sisi tukaibua jambo lile na kuonyesha huku kuna ukatili, tukapaza sauti, bado inajenga uhasama na chuki dhidi ya wewe.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa upande wao viongozi na wadau mbalimbali walioalikwa katika semina hiyo nao walikuwa na haya ya kusema.
Sasa niwaombe hata Watanzania wengine ambao inawezekana wakaona SMAUJATA katika maeneo yao wasijue thamani yao, na hata mimi nimewaambia na ninasisitiza kwamba kwa kuwa tunasimamia kuona kabisa utu na ubinadamu vinazingatiwa, tuondokane na ile dhana ya watu kujifanya mimi unajua mimi nani, kujimwambafai wakati unamwadhiri mtu. Vitu kama hivi havitakubalika, na sisi tutasimamia ile misingi iliyopo. Tunahitaji amani ipatikane kwa kila nguvu tutakayokuwa nayo, kuhakikisha kwamba jamii ikiwa salama, jamii isipokuwa na ukatili, ndio amani hiyo tunayoiona. Kwa hiyo maana yake nini? Ndoto ya Mheshimiwa Rais itakuwa imetimia, naye popote atakuwa anafurahi, kwa sababu hata tunayoyafanya anayasoma, yanapitia kwenye mtandao anasoma, bunge limezungumza kasikia. Lakini hata wadau wengine ambao huenda walikuwa hawajajua hii SMAUJATA, ni wakati wa kuijua sasa na kuwakaribisha ili waweze kufanya kazi kwa ajili ya kuisaidia jamii.
Kwa jina naitwa Hamis Mohamed Juma, ni mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 16 mwezi wa pili 2025 tupo na Togo kwa ajili ya semina ya viongozi wa SMAUJATA mkoa wa Dar es Salaam. Malengo ya semina hii ni kuwajengea viongozi wetu uwezo wa kiuongozi na kuitambua SMAUJATA kiundani, pia na kufahamu majukumu ya ustawi wa jamii na kuona namna gani wanaweza kushirikiana na jamii. Na lengo lingine la pili la semina hii ni kufanya uzinduzi rasmi wa kampeni yetu mpya ambayo tunaenda kuizindua SMAUJATA.
Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Christopher Newton Mwambona. Natokea ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, msaidizi wa jinsia na watoto kwa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Kikubwa hapa nilichokuja kukifanya ni kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia na watoto na namna wao kama SMAUJATA wanaweza wakafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi zingine ambazo zinahusika katika swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa ujumla wake nimewaeleza unapozungumzia dawati la jinsia na watoto ndani ya jeshi la polisi nini tunamaanisha, lakini pia historia yake, yani ina maana kwa maana ya historia ya kuanzishwa kwake, lakini pia nimeweza dhumuni la kuanzishwa kwa madawati ya jinsia na watoto, kazi za askari wa dawati la jinsia na watoto kwa mkoa wa kipolisi Kinondoni, uwepo wa kituo cha mkono kwa mkono ambacho sisi tunakiita One Stop Center kwa hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala, lakini pia nikaeleza sheria za nchi na ukatili wa kijinsia na watoto, ambapo tumepata kuona sheria mbalimbali ambazo zinahusika katika swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Tumeona kuna sheria ya mtoto, kuna sheria ya elimu, lakini pia kuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20, lakini pia kuna sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Na tukaona baadhi ya makosa, kwa mfano unapozungumzia ushikiliaji wa shuruti, ni wakati gani unaweza kumshikilia mtu na wakati gani upaswi kumshikilia mtu. Lakini pia tukaona vitisho, tumeona ukeketaji, kutelekeza familia, tumeona kumiliki madangulo, kutumikisha watoto kwenye uasherati, lakini tumeona usafirishaji haramu wa binadamu, lakini pia tumeona kunajisi punguani, tukaona pia kubaka kwa maana kwa mawanda yake. Maana unapozungumzia tendo la kubaka, tafsiri yake ina mapana yake, kwamba inaweza ikawa ni kufanya tendo la ndoa na mwanamke bila idhini yake, lakini pia kufanya tendo la ndoa na mwanamke wakati wao akiwa amelewa.
Kwa majina naitwa Bahati Michael Chaula, mimi ni katibu wa SMAUJATA wilaya ya Bagamoyo. Nimeamua kuja kwenye semina hii kwa ajili ya kujijengea uwezo mimi pia na kwa ajili ya mashujaa wa Bagamoyo. Sababu ukiangalia SMAUJATA ni kampeni ambayo tunajitolea na wengi tunakuwa tu tumewiwa vile kutoa huduma kwenye jamii kwa ajili ya kupinga ukatili. Kwa hiyo tunakuwa vitu vingi hatujui tunavifanyaje.
Sasa kwa mfano kuna baadhi ya jinsi ya kuripoti matukio, jinsi ya kuhusiana labda na ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii au polisi. Kwa hiyo nimeona semina hii itakuwa chachu ya mimi kujifunza pia kuwafundisha mashujaa wengine jinsi ya kukabiliana na ukatili kwenye jamii yetu.
Naitika kama Asimwe Josephat Mjunangoma, katibu wa idara ya mazingira mkoa wa Dar es Salaam SMAUJATA. Tunawashukuru sana ustawi wa jamii, MAUSA ustawi wa jamii, ambao kwa kweli wameitambua hii jumuiya ya SMAUJATA na wako sambamba nayo pale tunapowahitaji, wanakuwa na uharaka wa kutufikia na kutusaidia.
Kwa jina naitwa Boke Mwita Genge, ni shujaa. Siku ya leo nimejifunza mambo mengi. Nitakwenda kuwa shujaa mtaani kwangu na nitakwenda kuwa mjumbe kuwaelimisha wenzangu. Baadhi ya watu wengi hufanyiwa vitendo vya ukatili, lakini hawajui wapi pa kusemea na hawajui sheria zao ni zipi. Basi wanakuwa nakala jambo lile na sonono rohoni. Hata kwa watoto ifika kipindi na kuwa watoto wa mitaani. Ila kwa sasa nitaenda kuwa mjumbe mzuri na kuelimisha. Yaani nimekuwa ni kada kupitia mafunzo haya hapa.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.